Wapendwa, katika ulimwengu wa mwili yako mambo mengi sana ambayo yanatusonga, na hayo mambo mengi sana ndiyo ambayo wakati mwingine yamegeuza mioyo yetu na kutuhamisha kutoka katika nafasi tuliyonayo na Mungu wetu na kutuingiza katika maisha yasiyompendeza Mungu. Yako mambo mengi sana, mambo ambayo katika macho ya kibinadamu yanaweza yakaonekana ni mazuri, yanaweza yakaonekana na manufaa, yanaweza yakaonekana na yanapendeza, lakini ndani yake mambo hayo yamechacha, mambo hayo yameoza, mambo hayo yananuka. Ni lazima tuyakatae, ni lazima tuamue kuishi tukimwangalia Mungu peke yake. Mara zote nikimsoma Suleiman huwa najifunza somo kubwa sana. Suleiman huyu ambaye Biblia inamweleza alikuwa ameoa wake 700, akawa na masuria 300. Maana yake ni kwamba alikuwa na wanawake 1000. Suleiman huyu ambaye chakula yake ya siku ilikuwa ni ya kutisha kwa jinsi alivyokuwa na ukwasi, lakini anafika mahali anasema mambo hayo yote ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Sasa kama Suleiman aliyekuwa ameyapata haya yote katika hali ya kibinadamu, angelituambia jamani, yatafuteni haya ili ufurahie maisha katika ulimwengu huu. Anasema hayo yote ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Sasa tafsiri yake ni nini? Kama hakuona furaha katika hayo, manake anataka mwambie mwenye mke mmoja, bakiaga na huyo huyo, mwenye wawili, mwenye watatu, mwenye 1000, hakuna furaha yoyote, ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Ndio maana yake. Maanake kama furaha iko kwa wanawake wengi, angeambia Bwana, huku kwenye wanawake 700, Bwana huku kuna raha tu, huku ndio kwenye starehe kweli, njooni huku. Lakini Suleiman anasema hapana, ni ubatili mtupu. Na ndipo katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13 anatoa jumla ya mambo yote. Anasema baada ya kuangalia haya yote na baada ya kuangalia maneno yaliyosemwa na kusikiwa, ndipo aliposema jumla ya mambo yote ni kumcha Mungu peke yake. Basi ndio jawabu wapendwa, ni kuamua kumcha Mungu peke yake. Kama ambavyo tulivyoianza safari, ni kuamua kuendelea kumng'ang'ania Yesu, kutembea na Yesu, kumuishia Yesu mpaka mwisho wa safari hii tuliyoianza. Suleimani anasema mambo yote ni ubatili mtupu na kujilisha upepo, lakini katika jumla yote ni kumcha Mungu. Ndiyo jawabu peke yake, hakuna jingine, ni hilo tu. Aliyaona yote, aliyaonja yote, aliyagusa yote, aliyanusa yote, alipapasa yote. Anafika anasema ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Unajitaabisha bure, hakuna utakachoongeza, unaongeza matatizo bure katika hayo mambo ya dunia unayoyatafuta, mambo ya dunia tunayoyahangaikia, tunayodhani labda yana furaha, tunayodhani labda yana utoshelevu. Suleiman anasema ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Jawabu ni kumcha Mungu. Katika kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 36 ni maneno ya Yesu mwenyewe, anasema itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote lakini akapata hasara ya nafsi yake? Itakusaidia nini? Itakufaidia nini Ukapata hasara ya nafsi, hakuna faida yoyote. Jawabu kama anavyosema Sulemani ni kumcha Mungu peke yake. Katika kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka 18 kwa habari ya mwana mpotevu, Biblia inamweleza mwana mpotevu ambaye alikuwa kwenye hema ya baba yake, anakula na kunywa na kusaga, anapata raha akiwa kwenye familia ya baba yake. Inasema huyu akataka kwa nguvu apewe urithi na baba yake. Akasema, baba, nipe, nipatie sehemu ya urithi wangu, nipatie. Na huyu alikuwa ni mtoto mdogo katika wana wawili wa yule baba. Biblia inasema huyu mdogo akamwambia baba yake, nipe, nipe huo urithi. Alitaka kujitawala, alitaka amiliki mwenyewe badala ya kuvitumia vile ambavyo baba yake anamiliki, akataka apewe amiliki mwenyewe. Nilikuwa najiuliza, hivi inawezekana kweli au maandiko haya yalitaka sisi tujifunze mwisho kwa habari ya yule mwana mpotevu kwenda kushindwa mbele ya safari na kurudi kwa baba yake ili kuja kuomba msamaha na baba yake akamsamehe. Hili neno la kwanza la kutaka apewe urithi baba yake akiwa hai lilikuwa ni neno la kweli au ile ilikuwa simulizi tu ili sisi tujifunze mwisho? Lakini nimegundua kwamba lile jambo lilikuwa ni la kweli. Kwa nini? Kwa sababu hata katika maisha yetu tunapoishi, wako watoto hata sasa wanalazimisha kupewa urithi kwa wazazi wao, nipe. Inawezekana wewe ni mmoja wapo, kijana wako au binti yako alikwisha kukufuata, baba katika mali ulionayo ninaomba tusisubiri mpaka utakapokufa, nigawie sasa hivi kabisa. Yako matoto ya jinsi wapi kabisa. Na inawezekana hata wewe umeokoka leo, lakini umewahi kudai, nipe, nataka nijitawale sasa hivi, nivimiliki sasa hivi, nisisubiri ufe. Yalikuwa ya kweli ya maneno, lile litoto lililazimisha kweli kupewa, kama ambavyo leo tunaona watoto wanalazimisha kupewa urithi. Kwa hiyo ni kweli jamani, urithi wakati mwingine kuna watoto wanalazimisha kupewa. Simulizi hii Yesu anaeleza huyu mtoto akapewa kweli sehemu ya mali na akaondoka. Alipoondoka yeye alipopewa, alijua maisha ndiyo haya, anakwenda kufurahi, kula raha, akijua ndiyo furaha atakayopata sasa na hata baadaye. Lakini ulikuwa ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Na Biblia inasema alipokwenda huko nchi ya mbali, akaenda akatapanya zile mali alizopewa zote, akala na makahaba, akala na walevi, na mwishowe nchi ile ikaingiwa na njaa, akawa hana hata chakula. Ndipo Biblia inasema aliposhikamana na mwenyeji mmoja, akampeleka kufanya kazi ya kulisha nguruwe, na huko sasa akawa anajishibisha naye kwa makombo. Wote tunajua nguruwe anakula makombo, naye akaingia kula makombo. Ni ubatili na kujilisha upepo. Alipopata zile mali alidhani ameukata, alidhani sasa anavimiliki mwenyewe na kwenda kula raha, kumbe ametafuta ubatili mtupu na kujilisha upepo. Mungu mwema, Biblia inasema alipozingatia moyoni, akasema nitarudi kwa baba yangu. Kwa nini? Kwa sababu kwa baba yangu bado niko tele na watu walioko nyumbani mwake wanakula na kusaga. Kwa nini niendelee kupata mateso katika nchi ya ugeni? Inasema akaamua kufunga safari kurudi kwa baba yake, lakini alitoka mwenyewe kwenye raha ya baba yake, alitoka mwenyewe kwenye miliki ya baba yake, Alitoka mwenyewe kwenye mikono ya baba yake akaangukia kwenye kula makombo na nguruwe. Tuko kwenye mikono ya Mungu wetu aliye salama. Tusitamani kujitawala wenyewe, tusitamani mambo hayo yanayoonekana kama ni mazuri na yenye kuleta furaha huko duniani. Tunatafuta mateso, tunatafuta laana, tunatafuta kuachwa. Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 kusoma mstari wa 20 mpaka 33, Paulo anaandika akifananisha kuja kwa Yesu sawa na mwivi, lakini sawa na mama mwenye mimba. Anasema hajui utungu utampata wakati gani. Mama zetu wanajua. Hata kuna mwingine siku moja, nadhani ni wengi katika historia ya kanisa hili, wanakwaya ambao wameimba wakaruka vizuri, walipotoka madhabahuni kuimba tukawaambia wako leba tayari, lakini walipokuwa wanaruka hapa hawakujua kama siku hiyo ndio siku ya kwenda leba. Paulo anasema kama ilivyo kwa hawa kina mama wajawazito, wasijue siku ya utungu, siku ya uchungu wa kwenda kujifungua, ndivyo Yesu atakavyokuja. Na ndio maana Paulo anasema sasa basi tusilale usingizi kama wanaolala usingizi, tunapaswa kukesha. Kwa maneno mengine, tubaki kutembea katika nuru, tusirudi gizani. Kwa maneno mengine, tusiarudie matapishi wapendwa, tusirudi kwenye matapishi, tusirudi huko kwenye maovu, tusirudi huko kwenye mabaya, tuendelee kuyatenda yaliyo mapenzi. Takwimu hii ya 50% kama nilivyosema, ambayo Yesu alisema ni takwimu inayotisha. Na hii takwimu ndiyo ambayo Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari 21 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Tafsiri ni ile kwamba wawili wanawake watakuwa kisaga, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Takwimu hii ililetwa kwetu ili kutupa tahadhari. Tuchukue tahadhari, tukeshe, tusije tukaangukia pabaya. Na Paulo pia katika kitabu cha Wagalatia anaandika kwa habari ya kutuonya. Kitabu cha Wagalatia sura 6 sura 5. Wagalatia sura 5 mstari wa 19 mpaka 21. Sasa Paulo anaandika yale mambo ambayo kwayo tuliweza mambo tuliyoyakimbia, mambo tuliyoyakataa, mambo tuliyoyaona ni uchafu, mambo tuliyoona yananuka, mambo tuliyoona yameoza, mambo tuliyoona hayafai. Paulo anasema mambo hayo kama tukiyarudia tena hatutaweza kurithi ufalme wa Mungu. Na anaeleza wazi kwa Galatia akisema mambo hayo ni yapi? Anataja kwa habari ya ulevi, anataja kwa habari ya uzinzi, anataja kwa habari ya uasherati, anataja kwa habari ya uongo, anataja kwa habari ya fitina, anataja kwa habari ya usuda. Kwa mambo hayo anasema ninawaambia mapema, mkiyarudia, mkienda kuyatenda, mkadhani yana manufaa hayo, mtapata hasara ya nafsi yenu na kamwe hamtaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Yesu anasema si kila mtu anayeniambia Bwana Bwana atakayeingia katika ule uzima wa milele. Kwa hiyo wapendwa, maneno haya ambayo Yesu aliongea na wanafunzi, maswali haya ambayo wanafunzi walimuuliza Yesu kutaka kujua dalili za mwisho wa dunia na dalili za kuja kwake, yatusaidie sisi leo sana kujua kwamba tunapaswa kukesha, Tunapaswa kuwa tayari. Na Yesu alifunguka mambo mengi, maana hakuzitaja zile dalili tu, lakini akaeleza kwa habari ya hatari, ikiwa tutajisahau kwamba iko hatari, 50% tu wakapata nafasi ya kuingia harusini, lakini 50% wakaachwa. Iko hatari ya mambo hayo, na ndio maana akasema kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa atakayekuja huyu mwana